Kinondoni ni jimbo ambalo wakazi wake walio wengi ni watu wa kawaida sana, na mimi nashuhudia kuona kina mama ambao wana hali ngumu ya kimaisha na wengi hujiingiza katika kufanya uchuuzi wa chakula, kwa sababu najua Kinondoni ni mahali pa watu kuingia na kutoka. Hivyo kuna watu wengine uwezo wao hawana, wanaajiriwa na hata wasukuma mikate kulipwa ujira wa shilingi 2000 kwa siku. Sasa na wengine unamkutana na mtu unamuona kabisa huyu mtu maisha yake yako magumu sana. Na bahati nzuri huwa napata nafasi ya kuzunguka jimboni. Huwa na tabia ya kuzunguka na kuona kina mama wanavyojituma, wanachoma mihogo, wanachoma mahindi kina mama, wengine wanafanya maandazi, wengine wanafanya chapati na kadhalika na kadhalika. Na ukizungumza nao wanakuambia kwamba walianza na mitaji midogo na kwamba kwa kazi hiyo wanaweza kuhudumia familia zao. Sasa ile ikanisukuma kuona kwamba hebu nianze niangalie kwenye kila kata kama naweza nikawapata wale kina mama ambao ni wahitaji kabisa 50. Kila kata niweze kuwasaidia mitaji ambayo ni zaidi ya mahitaji ya uchuuzi. Sasa tukasema dhamira ni kufikia kina mama 500 katika jimbo langu hili la uchaguzi la Kinondoni. Kwa nini hao 500? Kwa sababu baada ya kipindi fulani tunataka tupime tuweze kuona katika hawa 500, kwa sababu tutakuwa tumeweka kumbukumbu wako wapi, tunajua wako wapi, lakini wanafanya nini na wamefikia hatua gani. Wale ambao watakuwa wamefika hatua kubwa, maana yake tuweze kuwasaidia zaidi na wawe ni mfano na chachu kwa wakina mama wengine. Na yote hii tunaifanya kwa sababu tu ya kutekeleza ilani ya chama chetu ambayo inataka vile vile tuweze kuangalia maslahi ya wananchi wetu wale ambao hawajiwezi.
Ulipokuwa Mwananyamala ulitoa baadhi ya changamoto ukasema kwamba pamoja na kwamba nawapa fedha hizi nitawapitia.
Ni kila baada ya miezi mitatu nataka tuwapitie. Kwa mfano hawa Mwananyamala mwezi mmoja umeshapita. Miezi miwili baadaye nataka turudi mle mle kwa kina mama wale wale tuweze kuangalia wamepiga hatua gani. Kwa sababu wakati tukiwa Mwananyamala pia tulileta kina mama ambao walikuwa wameanza biashara kama hizo na wamefanikiwa, ili wawe kuwa mashuhuda kwa kina mama ambao tulikuwa tunawawezesha zile fedha katika ule utaratibu wa kwanza. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tukiwapa pesa sio za mkopo, nawapa kabisa moja kwa moja, lakini ninachotaka kuona kwao maendeleo yao, ili yaweze kunipa mimi nguvu nyingine, ima ya kuwaongezea mitaji ama ya kutafuta kina mama wengine. Nitaliangalia kati ya hayo mawili, lakini hasa ningependa niwaongezee mitaji ili wawe ni chachu kwa watu wengine, iwe ni mfano. Na naamini kabisa katika hao watu 500 yawezekana tukafikia asilimia hata 50 na kwenda juu watakaoweza kujiendeleza zaidi na wakawa mfano mzuri sana hapa Kinondoni.